Mtazamaji wa MiniTalkTz, tukaendelea kukujuza kila kinachojiri katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Mjini, ambapo kwa sasa tupo katika soko la Darajani, ambapo soko hili tayari limeshazinduliwa na takriban shilingi milioni 400 zimetumika kuukarabati soko hili, ambapo mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa ama serikali nzima ya wilaya ya Mjini imesimamia utekelezaji wa mradi huu wa soko katika eneo hili.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Soko Kuu la Darajani ni miongoni mwa masoko yaliyopo chini ya usimamizi wa Baraza la Manispaa Mjini na soko la kihistoria kutokana na vigezo vya Mji Mkongwe, ambapo mji huu upo katika urithi wa dunia na ni miongoni mwa majengo ya daraja la juu grade 1. Soko hili ni kivutio kikubwa cha watalii kutokana na historia yake na lina jumla wafanyabiashara 260 ambao wanajumuisha wafanyabiashara wa samaki, nyama, matunda, mboga mboga na viungo. Vile vile soko hili lina jumla ya maduka 31, mabucha 7, vibaraza vya nyama 36, vibaraza vya samaki 37, vibaraza matunda 24, masanduku ya viungo spice na matunda 125. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, Baraza la Manispaa Mjini limekuwa na utaratibu wa kulifanyia marekebisho na matengenezo makubwa na madogo soko hili, ambapo matengenezo makubwa ya mwisho yalifanyika mwaka 2006, ambayo marekebisho hayo yalihusisha upakaji wa rangi katika kuta, uwekaji wa vigae katika vibaraza vya nyama na samaki, uwekaji wa tarazo kwa baadhi ya maeneo pamoja na kuwezeka paa kwa baadhi ya maeneo yaliyovuja.
Na kwa ndugu zangu ambao wameathirika, tuendelee kufuata masharti na ushauri wa daktari, huku tukiendelea kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Mbali na mapambano hayo, Mwenge wetu wa Uhuru unaendelea mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ndugu zangu, tuendelee kupambana dhidi ya malaria. Ugonjwa huu pia ni hatari na unaua. Endelea kusafisha mazingira yako, kufyeka nyasi, lakini pia kuondoa mazalia ya mbu. Lakini pia tunashauriwa kuendelea kulala kwenye chandarua chenye dawa.